Wakili Alute alikuwa na hoja, alikuwa anataka kuieleza mahakama.
Nashukuru mheshimiwa, na hoja ni fupi tu. Dakika kama 40 iliyopita mheshimiwa, ulitoa amri kwamba mshtakiwa apate nafasi pamoja na mawakili wake waweze kufanya mashauriano hasa juu ya hii ruling ambayo tulipewa hapa mahakamani pamoja na ile witness statement ya mlalamikaji ili tuweze kuisoma tushauriane na mteja wetu mheshimiwa. Na tulikuwa tumelalamika, alilalamika mteja wetu pamoja na sisi huko nyuma kwamba tulikuwa hatupati faragha. Tafsiri yangu mheshimiwa ni kwamba tukikutana na huyu mteja wetu watu wote watoke, na watu wote walitoka mheshimiwa, waliheshimu hiyo amri, isipokuwa maofisa wa nini wa magereza wamebaki ndani, wanakaa hapa, wamekaa pale, hawajatoka mheshimiwa. Na hii kwa kweli ni kudharau mahakama. Amri ya mahakama kama imetolewa kuzunguka. Sasa this cannot go on mheshimiwa, na hatuwezi kuwa tunalalamika kila leo juu ya amri ambayo imetolewa alafu inakuzwa hapo hapo.
Ndio maana nakukatisha kwa sababu nilishasema kwamba kwa sababu swala nilisema kwamba mfanye consultation, lakini consultation isiathiri issue ya usalama ambayo kimsingi haiko kwenye control yetu sana. Kwa hiyo nisema kwamba isiathiri. Kwa hiyo sikusema kwenye hali yangu, sikusema kwamba waondoke.
Inaathiri mheshimiwa kama wanafanya kosa. Did you say kwamba wabaki ndani wakati mshtakiwa anafanya consultation
Sikusema kwamba wabaki ndani, sikusema wabaki ndani, nikisema tu kwamba ni security, issue ya security iwe isiwe interfered.
and you are saying there is no interference mheshimiwa?
Nataka nirudie kwenye maelekezo yangu ya mwanzo. Nilisema kwamba mfanye consultation lakini bila kuathiri issue ya usalama, bila kuathiri issue ya usalama.
Ndio usalama wa mheshimiwa wa mshtakiwa I support.
Unataka tufanye ruling kwenye hilo?
I'm simply raising a complaint mheshimiwa, ili lifanyiwe kazi. Huwezi kuwa unatoa amri kwamba tufanye hiyo consultation na mteja wetu kwa faragha, alafu hawa jamaa wako wanatusikiliza hivi. It's not a consultation. Unaposema isiathiri usalama mheshimiwa, ni usalama wa nani? Si wa mshtakiwa? Will it be affected kama wanakaa pale nje mlangoni pale, ili tuweze kufanya consultation vizuri?
Kwa hiyo hoja yako ni ipi sasa?
Waache mheshimiwa, itolewe amri, itolewe nini maelekezo, wakemewe kwamba wasifanye hivyo. Kama mteja, kama mshtakiwa ana consult na mawakili wake in private kwa faragha, basi iwe hivyo, wabaki hata mlangoni mheshimiwa. Najua wengine wako huko juu, lakini hapo we don't want them. Sasa wanakaa hapa, wanakaa hapa, wanafanya nini? Wanasikiliza hivi. Is it a consultation mheshimiwa?
Haya, hoja nyingine?
Na hiyo peke yake mheshimiwa.
Ni hiyo.
Nashukuru.
Basi nitatolea maelekezo mwishoni kabisa wakati naihisha kesi. Mko tayari tuendelee kusikiliza? Utetezi, upande wa utetezi?
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kama shahidi yupo.
Mheshimiwa Mpoki?
Umekimbia mapema.
Bwana Lissu, uko tayari tuanze kusikiliza?
Uko tayari mheshimiwa?
Uko tayari? Kama utapenda unaweza ukiketi. Lakini kama
Nataka nimuone huyo shahidi.
una nguvu basi utaendelea kusimama.
Nataka nimuone huyo shahidi mheshimiwa. Nitasimama.
Haya, basi tuko tayari kuanza kusikiliza shauri. Ushahidi wa kwanza wa upande wa Jamhuri.
Kwa hiyo nitahitaji usikivu wa kutosha ili tusikilizane vizuri.
Nataka nini statement?
Majina yako bwana shahidi?
Kwa sheria hii.
Majina yako?
Unaulizwa na mheshimiwa majina yako.
Majina naitwa PF 22863 Inspector John.
PF 8 22863.
83.
Nani?
Inspector John.
Inspector John. Umri wako?
Umri wangu ni miaka 45.
Unaishi wapi?
Ninaishi Chamazi, Temeke, Dar es Salaam.
Kazi yako?
Kazi yangu ni afisa wa polisi.
Polisi. Dini yako?
Dini yangu ni Mkristo.
Sasa muongoze kiapo. Muongoze kwenye kiapo.
Mimi PF 22863 Inspector John na hapa mbele ya mahakama yako tukufu kwamba ushahidi nitakaotoa mbele ya mahakama hii ni wa kweli na wa kweli tupu.
Bado hajaamua.
Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Sawa sawa sawa. Haya, Mheshimiwa Katuga, unaweza kuanza hapo.
Mheshimiwa shahidi huyu ataongozwa na Nasoro Katuga, wakili wa serikali. Mimi mwenyewe mheshimiwa. Mheshimiwa, naomba nimuone vizuri.
Sawa sawa. Wewe utaongea kwa sauti ili usikike vizuri.
Bwana shahidi.
Naam.
Mimi naitwa Nasoro kama nilivyoiambia mahakama, kama ulinifuatilia sawa, wakili wa serikali sawa.
Ndio.
Nitakuuliza maswali, utajibu kama ulivyoapa kwa kile unachokijua, sawa eh?
Sawa.
Sawa shahidi. Wakati unajitambulisha hapa umemwambia mheshimiwa hakimu kwamba wewe ni afisa wa polisi, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie mahakama hii umekuwa afisa wa polisi tangu lini?
Nimekuwa afisa wa polisi toka mwaka 2005.
Toka mwaka gani? Mwaka?
2005.
Unapoongea niangalie mimi. Kule kile unapoongea ni check niangalie mimi usoni.
Sawa.
2005.
Ndio.
Ukianza na cheo gani? Iwe mwaka 2005.
Mwaka 2005 nilianza na cheo cha ukuruta.
Haya. Kama nimekusikia vizuri pia umeiambia mahakama hii wewe inspekta wa polisi. Wakati unajitambulisha, si ndio?
Ndio.
Mkaguzi wa polisi, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie sasa umekuwa inspekta tangu lini?
Nimekuwa inspekta wa polisi tangu tarehe 6 mwezi wa 6 2025.
Tangu?
Tarehe 6 mwezi wa 6 2025.
Sita,
Iambie mahakama hii kabla ya kuwa hiyo ya kuwa mkaguzi wa polisi inspector tarehe 6 mwezi wa 6 2025 ulikuwa na cheo gani kabla ya kuwa?
Kabla ya kuwa inspekta nilikuwa ni inspekta msaidizi.
Sasa shahidi, hebu tusaidie. Kabla ya kuwa au Upolisi huu taaluma yake uliipata wapi? Taaluma ya upolisi.
Mheshimiwa Hakimu, taaluma ya polisi niliipata katika chuo cha polisi Zanzibar mwaka 2005 na kutunukiwa cheti cha Certificate of Competence katika
Hebu twende hapo taratibu. Unasema umepata mafunzo hayo chuo gani?
chuo cha polisi Zanzibar
Chuo cha polisi Zanzibar. Kuanzia lini mpaka lini?
kuanzia 2005 na kumaliza mwanzoni mwa 2006.
Baada ya kumaliza unasema ulitunukiwa nini?
Nilitunukiwa cheti cha Certificate of Competence katika chuo cha Ukuruta.
Sasa labda shahidi tuambie, hii kazi yako ya afisa wa polisi unaifanyia wapi kwa sasa?
Kazi yangu ya polisi nafanya katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai.
Katika ofisi ya hivi, kifupi cha mkurugenzi wa makosa ya jinai ndio na kwa Kiingereza anaitwa
Naitwa ni DCI, Director of Criminal Investigation.
DCI. Okay, sawa. Tuambie sasa kwenye hiyo ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai unafanya kitengo gani?
Nafanya kazi katika kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandao, yani Cyber Crime Investigation.
Hebu kwanza tuambie sasa kwenye hicho kitengo cha makosa ya mtandao, Cyber Crime Investigation, si ndio? Ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu ipo makao makuu ya Dar es Salaam.